So today I want to share on fellowship strengths and benefit. Faida ya ushirika na faida ya na nguvu yake. And I will share from Matthew chapter 18 from verse 18. Matthew 18 from verse 18 up to verse 20. Matthew 18 verse 18 inasema, amini nawaambia, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Hii neno tumesoma ni ya deliverance, ukombozi. Na neno hili ambalo nimewasomea wadugu na wadada linatuonyesha umuhimu wa umoja, the importance of fellowship. Na inasema ya kwamba kuna level tunaweza kufika, tukifunga kitu hapa kinafungwa mbinguni, na tukifungua hapa kinafunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ni kusema kuna vitu they are supposed to be bowed. Kuna vitu saa hii pengine kwenu divorce inatakana ifungwe. Pengine kwenu mnatakana mfunge lack of marriages. Pengine kwenu mnataka mfunge poverty, umaskini. Pengine kwenu kunataka kufungwe kuzuiliwa kwenda ng'ambo, kupita mipaka ya nchi, kuzuiliwa kuwa wakubwa. Unajua kuna families ambazo hazitoi mkubwa hata mmoja, zinatoa watchman sana, watchman, wasichana askari, askari wa kijiji, sio askari wa polisi. Askari hawa wanakuanga na rungu. Hiyo ni kusema ya kwamba kwenu hii kitu ikikosa kufungwa, kwenu mumezuiliwa kuwa wakubwa, mbegu zenu zote zinafanywa duni kidogo. So hii mambo inahitaji kufungwa, lazima uijue mapema, na especially ujue kwako wewe binafsi na kwenu nyumbani ni kitu gani kinatakana kifungwe. What is supposed to be bound in our home, what is free, what is troubling us. Kuna watu ambao utaona kwenu kuna violence. This is something that should be bound. Wengine kwenu you are angry people. Anger should be bound properly, maana imesumbua familia yenu. Kuna kwingine ambayo mumesumbuliwa na vifo vya mapema. Kifo kinatakana kifungwe, na hiyo sio kazi rahisi kufunga kifo, lakini kinaweza kufungwa. Si Biblia imetuambia tunaweza kufunga? Haya, kuna wengine ambaye kwenu family mnahitaji mfunge nini? Mfunge ndoa ambazo si nzuri. Watu wameolewa lakini unaona ni shida tupu, hafaidiki, hakuna msaada. Na kwa hivyo kulingana na neno la Bwana tuna mahali tunaweza kufika. Yesu aliposema yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Sasa hiyo ni plural, sio singular. Kwa hivyo ni kusema mtu mmoja hawezi kufunga, lazima watu wafunge wakiwa wengi. Kwa hivyo lazima watu wakubaliane, kwetu hatuolewi, si tufunge hii kitu. Sasa hapo ndipo inaleta kitu kinaitwa ushirika. Na kuna wengine kule mumetoka hamkufundishwa ushirika. Ulitoka kwa mzazi ambaye anaitwa Rona. Mnajua wazazi Rona? Hapendi watu, hapendi wageni. Hata kwake mgeni hawezi kukuja. Na kuna wazee ambayo mgeni akikuja anafukuzwa, unataka nini? Tafadhali ondoka. Na wewe uko hapo ukiwa mtoto unaona hakutakikani bwana. Sasa ukiwa mtu kama wewe sasa iji hii unakuta ya kwamba hata tukisema mubaki kidogo wanayuthi tuongee hautaki. Kwa sababu kule umetoka haukufundishwa ushirika, ulifundishwa kila mtu kivyake. Wale mlifundishwa ushirika nyumbani, tukisema leo tuko na chakula hapa, tutakula kama tumeangaliana. Lakini kuna watu watakataa, sitaki. Kwa sababu sasa ameona tuangaliane mpaka na kibisho, tukule zote pamoja. Mimi niko sawa, niko sawa. Huyu hakufundishwa ushirika nyumbani, ya kwamba tunaweza kutafuna pamoja tukiangaliana, hakufundishwa.
Alikuwa anachukua chakula anaenda bedroom. Anachukua chakula anaenda nje. So mtu huyo hajui ushirika. Na ni mwanayuthi wetu hapa. Siku ile atafanya harusi, watu watakuja? Hapana. Ndio unaona kuna mwanayuthi anafanya harusi na watu 10. Mpaka baba na mama wanakataa kukuja. Tunafanya harusi na fake parents. Na yeye mwanayuthi huyo hapendi ushirika, hajui. Yaani ni kujua hajui, don't know. Kwanza akienda ushirika ni nyinyi mtamwambia wewe hujasema kitu. Oh, niko sawa. Hajui ushirika. Ni kule alitoka. Mmewahi kuona watu kama hawa? Mnafanya kamkutano kazuri na ako hapo haondoki. Na kila mtu akiongea anamwangalia. Anaulizwa na wewe? Sina la kusema. Huyo mtu anatakana asaidiwe kwa sababu kule ametoka hakufundishwa nini? Ushirika. Na kanisa kama hii inaweza kukosa ushirika kwa sababu mapasta nao wametoka mahali hakuna ushirika. Kwa hivyo akisimama hapa anawaambukisha roho ya kutotaka ushirika, kila mtu kivyake. Na sasa shida ya mtu kivyake ni kwamba you will not have spiritual power. Spiritual power inakuja wakati tuko pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inatufundisha ya kwamba tunahitaji ushirika na watu wale wengine ndio tuwe na power. Biblia inasema na muwe na ushirika sisi wa sisi kwa sisi ndio damu ya Yesu iweze kutuosha. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba watu wakikosa ushirika huwa wanatubu dhambi moja mara nyingi sana, damu inakataa kuosha. Anatubu kabisa na anaililia kabisa machozi, alafu ukikaa unasikia ndio hiyo imerudi iko. Sasa unaenda tena kwa Mungu, Baba Mungu, nasikia tu iko, natubu tena, unatubu, na unaweza kufanya hivyo miaka 5, dhambi moja utubu 5 good years. Kwa sababu damu haina nguvu ya kukuosha. Why? Kwa sababu hauna ushirika na watu wale wengine. Na ni vizuri kuchunguza kama wewe ni mtu ambaye huwa anakosana na watu. Kama huwa unakosana na watu, uko na shida ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kukosana na watu ni kusema unakuanga na friends wakati mdogo tu, anaenda. Unakuwa na friend mwingine, anaenda. Wewe ni kazi yako ni kukusanya ma friends hapa Nairobi. Ukitupa. Hata tukiongea hapa kidogo unasema, oh, that one used to be my friend. Even that one used to be my friend. Na sasa I have a new one. Wewe uko na problem ya fellowship. Fellowship ni kujitayarisha ya kwamba tukienda mbinguni hatutaonekana kama a black cow kule. Watu wakifurahiana, wakiongea juu ya dunia, wewe umenyamaza tu. Mimi sipendagi kubonga sana na watu. Sasa lazima hii mambo tujifundishe siku ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ushirika kile kinafanya watu wengine washindwe ni kwa sababu tukiwa na ushirika na wewe tutataka kujua uko na miaka mingapi na wewe hautaki tujue. Haya, tutataka kujua unakaa wapi na wewe hauta. Sasa hii ndio italeta shida. Mbinguni wakijaribu kukupokea wanasema alikuwa na ushirika na Baba na Mwana na Roho, lakini hakuwa na ushirika na watu wale wengine. Na ushirika zinakuanga ine kwa Biblia. Fellowship with the Father, fellowship with the Son, ile fellowship tunasemanga every Sunday, fellowship with the Holy Spirit na fellowship with one another. Fellowship with one another inahitaji ulijiregese kama hauna, kama haujui kukaa na watu, uanze leo kukaa na watu. Ukosewe mapema, ukasirike mapema, alafu ufurahi mapema. Maana ukianza ushirika na watu watakuchokoza. Wata question your principles. Mnajua principles? Mimi napenda nywele yangu kuifanya hivi. Ukiwa na ushirika na watu watakuuliza, na hii nywele yako kwa nini unapenda kuishika hivi? Alafu unamwambia ndio unaonaga mimi nakatanga kukuja kwa ushirika. Kuja tukuulize, tuambie kwa nini nakaa hivyo. Amen. Ushirika lazima tukuulize kwa nini unapenda kuvaa viatu vya raba. Kwani hii miguu yako ni ya namba ngapi? Ni ushirika.
Yesu alifanya ushirika siku moja na wanafunzi. Si walimuuliza unakaa wapi? Lord, where do you sleep? Aliwaambia edeni kabisa, wachaneni na my private life. Aliwaambia njooni mkaone. Akawapeleka na wakakaa siku tatu kwanza hawakuondoka. Walisema unalala hapa. Inaonekana kulikuwa na space ya watu wengine. Maana Biblia inasema walikaa huko siku tatu. Wakalala huko na Yesu. Sasa wewe hatujui unalala wapi. Na ni vizuri tujue unalala wapi, na hapo unalala mnalala na nani? Kwa sababu kama hatujui hivyo hatuna ushirika na wewe. Haungependa tuone mahali unalala? Mimi watu wa ushirika wangu, wahubiri wenzangu, niliwapeleka mpaka nyumbani kwangu na nikawaonyesha kitanda yangu, nikawaambia nalalanga hapa, na watu wakaangalia na wakaona mahali ninalala. Hata wakiwa kwao ikifika usiku wanajua mahali nimelala. Hiyo inaitwa ushirika. Lakini kama hauna ushirika, you'll be powerless. Kuna vitu hauwezi kuattempt kufunga alone. They will damage your life. Kuna maombi hatuombi peke yetu, itatudamage. Especially maombi ya kufunga vitu vinarandaranda kwa family na hatutaki. Vitu ambavyo tunaona kwa maisha yetu zinatakana kufungwa, hatuwezi kufunga peke yetu. Lazima tuwe na ushirika na watu wale wengine. That is why you can't live alone. You need us. You need other people. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu inakuja kwenye ushirika, haikuji nyumbani. Mimi niko na nguvu ya Mungu. Unafikiria inafanya kazi nikiwa peke yangu kwa nyumba na vikombe vinatembea maana hakuna watu? Nguvu inakuja kwa sababu ya umoja wa watu. We are together. We are there. Ukisikia kuna kijana anafanya harusi, unajitahidi unafika na unahakikisha umemsalimia, nilikuja. Inaitwa ushirika. Lakini sasa niliona kuna mtu mmoja akahudhuria ibada hapa siku nyingi, lakini hakutaka mambo yetu. Ni watu wale hata wakikusalimia unasikia ni kukuguza. Kuna watu unasalimianga unasikianga afadhali angekaa. Unaenda kushika unakuta mkono mpaka unashindwa ni kushika si kushika vizuri. Ni kutaka hataki watu. Sasa alikuwa anasalimia watu hivyo. Alafu tukimwambia kuna harusi anasema ya kwamba I'm sorry, I had another invitation somewhere. Tukimwambia tuko na pre-wedding anasema unfortunately sikujua mapema, I was going somewhere, na yeye ikafika yake. Akaniambia sasa imefika wakati nimepata msichana wa kuoa, na alipata msichana aina hiyo, haipendi watu. Si kuna wasichana hawapendi watu? Hata tukiambiwa tushikana mikono, tukishikana saa ile tutawashana mikono, unaona ametoka kitambaa amejipangusa. Shaitani ziondoke. Na anapenda kwenda peke yake, alipata kama huyo. Anapenda kutembea peke yake, hatembei na mtu. Wakapatana wawili. Hey, na walipanga harusi, walipanga, walipika sufuria 4 za mchele na nyama. Watu wale walikuja, hata kuota ya sufuria hawawezi kumaliza. Huyo kijana nilimkuta mahali amekasirika, nikamuuliza unakasirika kwa nini? Akaniambia watu wa kanisa hii sijui wanakuwa namna gani. Nikamwambia kanisa gani? Akaniambia, nikamwambia Saturday kulikuwa na harusi nyingine. Tulikosa chakula. Tulienda kwa joint ile ya nyama choma pale, tukaambia tuuzieni nyama watu wakule, maana walitoka mbali, chakula imeisha. Sasa nilisikia akisema hii kanisa hatawacha. Nikamwambia kanisa yote utaenda kama hauna ushirika, mambo yako haitafanikiwa. Ushirika ni muhimu. Mimi nawaambia hivyo because as a youth kuna makosa sisi tulifanya. Tukiwa vijana hatukutengenezewa ushirika kwa kanisa. Na vijana wengi walikuwa wale rigid. Kwanza ukisalimia mtu, tulikuwa tunasalimia wasichana wengine, ukimsalimia ukismile, anakuripoti kwa pastor. Unaitwa na pastor, uka uka uka. Uache kucheza na wasichana. Na jana nimecheza na nani? Si it was very bad. Sijui walikuwa wametoka revival gani, but it was very bad. Sasa tulikuwa unasalimia msichana hivi ndio ajue hauna jambo lolote. Namwambia Bwana asifiwe, ukiangalia pande hii.
Lakini hauwezi kucheka hivi umchekeshe. Na kwa hivyo tukawa tunafiru sana. Kijana akifika kufanya mambo yake, hakuna watu. Unakuta tu ni kama your parents are known, ndio watu wanakuja kwa harusi. Lakini vijana wenzako hawawezi kuja, maana we lacked fellowship. Bwana asifiwe. Tulikosa ushirika. Na kwa hivyo ningependa kuwahimiza, Bwana Yesu asifiwe, muwe na ushirika one with another. Na uwe unatafuta kujua hii ushirika wa wanayuthi ni nini inafanywa, wako na shughuli gani, ile kikundi inaenda kuhubiri, naweza kwenda siku moja, ni kikundi gani inaenda kusaidia watu na ninasikia niko na kitu. This is fellowship. Lakini hapana kaa ati tukienda kuomba tukianza sasa kusema sasa baba tunaomba tumalize ibada, wewe ndio umeteremka hizi ngazi speed. Na tena ulikuja kama nimesimama na unatoka kama nimesimama. Hii ni kusema sasa unatakana uwe na ushirika. Bwana asifiwe. Na ukubali watu wa kuingiza maswali. Ulipita ama haukupita mtihani? Unafanya kazi wapi? Wacha kusema some of the youths are very inquisitive. Inquisitive, my foot, is fellowship. It is fellowship. Ama sio fellowship? Amen. Maana hata watu huwa wananiuliza maswali na mimi nawajibu. Juzi nilienda nikafanya fellowship na vijana wa university. Tuliketi chini ni tukafanya ushirika. Tukaongea vijana wachache hapo tukaongea. Na walikuwa wananiuliza maswali. Wananiuliza sasa ndio upate anointing ulifanya nini? Hiyo sasa ni fellowship. Saa hii hatuulizani hapa. Wewe pokea anointing uachane na ilitoka wapi. Lakini walikuwa wanauliza ilitoka wapi. Alafu mmoja akaniuliza unafungaka kula chakula siku kama ngapi? These are questions ambazo unatakana tukuulize. Na tukuulize, sometimes tunaweza kukuuliza kwa nini unapenda nguo nyeusi. This is part of fellowship. Kwa nini hautengenezi nywele yako vizuri, inakaa kama inataka kuwa rasta? Ni vizuri utujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine watakwambia kwani hauna meno moja. This is part of ushirika. Si Yesu kuna mahali alienda kufanya ushirika akaulizwa kwa nini hajaoga mikono, na akapata kuwajibu. So wakati tuko na ushirika ndio wakati tunapata nguvu ya kupenya ulimwengu wa roho na kufunga na kufungua. Amen. Na wakati tuna ushirika na watu wale wengine, tunaweza kusema Baba, kwa hii ushirika tumekuja kukuomba utupatie utajiri, maana hakuna mtu anaye. Kama mko na umoja itafanyika, lakini mtu mmoja hawezi. Kuna watu kwa family hawawezi kuniita archbishop kwa sababu ya sababu zao. So unaona, kwa sababu ya lack of that fellowship, ya family fellowship, tunashindwa kufunga vitu. Na kuna vitu tunaweza kufunga very easily. As a family tuseme kuanzia leo tushikane mikono, tuseme hakuna mtu mwingine atakufa. As a family we can stop it. Kuanzia sasa tuseme tutafanya harusi. Kuna family moja nilienda nikafanya hivyo. Tulikuwa tumeenda mazishi huko mara kadhaa na mimi nikaenda huko kuwatembelea. Wakaniambia tuko na uoga, tunashindwa sasa ni nani mwingine atakufa. Na mmoja akasema mimi naona kama ni fulani atakufa. Hey. Tukawa tunaogopa sana. Nikamwambia as a family tushikane, tukatae. Tulishikana tukaomba na nikawauliza mnataka kuwe na nini? Wote wakasema kuwe na harusi. Na harusi ilikuja 2 years after our prayer. Tulienda huko kufanya harusi. Na kifo haikukuja tena. So there is power in oneness. Ile kitu kinaleta shida ni kwamba pengine your mom hapendi ushirika na brothers zake na sisters zake, na amekuambukiza hiyo kikitu. Anakuambia your auntie akikuita usimnonene naye. Unamwambia niliona niko town, usimsalimie. Na mam hatujawahi kuona guka, wachana na guka yenu ni mshabi. Sasa hii mambo yote inakuleta wewe na family hamuna ushirika. Kwa hivyo the slavery in your family, you must bear it on your shoulder.
Kwa sababu hakuna mtu anayetokea atengeneze ushirika, alete watu hao pamoja, aseme let us break these things in Jesus name. Na especially late marriages ni kitu kinatakana kifungwe. Ukiona kwenu wasichana ni warembo na wanachelewa sana kuolewa, that is something that should be bowed. Ikikosa kufungwa itakushika hata ukiwa Mkristo wa hapa. Tutakuombea anointing vizuri, tukuombea kila kitu vizuri, lakini hiyo kitu kwa sababu haijafungwa haitafanyika. Na kama ingefanyika tungekuwa tunafanya hivyo zote. Tunasema kila mwanayudhi anataka kuolewa mwaka huu akuje hapa tuwaombee. Na haitafanya kazi, itatuaibisha. Naombea watu, naombea wote wanaonekana ni anointed, lakini hiyo anointing haijafungua, inafunguliwa na ushirika. And there is family fellowship, church fellowship and society fellowship. Kwanza huko kwa estate kule mnakaa, ni vizuri kuchunguza kama kuna ka fellowship uwe unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kaa hivi tu kazini, hautaki kujua mambo ya watu. Mtu hushikwa na vitu, unapata shida. Kwanza hii ni Nairobi. Unajua anything can happen anytime. Alafu unakuta hakuna mtu anaweza kukusaidia. So na wewe hapana penda kuwa arona hapa Nairobi. Watu wanaonanga tu umeingia matatu za Kangemi na hawajui umeenda Kangemi pande gani. Tukienda hapa tunakuona matatu ya Githurai na hakuna mtu umekubali kubeba aende Githurai aone unakaa wapi. Ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. So ndio ufunge vitu hapa duniani na sifungwe wapi? Mbinguni. You need others. You can't do it alone. Na sio others useme wewe na wewe kujeni tushikane tuamini. Ni watu mnaelewana, mumetoana makosa, mumeongea. Sijui kama kuna watu wanashika ya kwamba hata kwa marriage mkioana miezi ya kwanza inakuanga raha mstarehe, alafu mnakosana kama mashaitani mawili. Na watu hawawezi kujuana mpaka wakosane. Si hata wewe umewahi kuwa na rafiki na wakati mlikosana ndio urafiki ukawa mzuri? Yeah. Watu wanakosananga mpaka unafunguka macho unaona na hii mtu anakuanga na pua kubwa sana. Naye anakuangalia anaona miguu inakaa kama ya mwanaume. Na hapo ndipo sasa mkishida hiyo bump, marriage inakuwa tamu. Maana sasa mmejuana. Lakini hii ingine ya kushumbiana ni fake. Ni angels. Na hapa Nairobi vile tunakaa ni kama angels. Hata hapa unaweza kufikiria is a meeting of angels. Hakuna mtu iko na kasoro, hakuna mtu. Kila mtu anajifanya mzuri. Wewe enda kwa ushirika watu wajue unakuaga na kasoro. Bwana asifiwe. Kuna watu wananuka mdomo sana. Sana. Lakini nani atawaambia? Sisi hatuwezi kukuambia. Wewe unaweza kuambia mtu? Anuke peke yake. Afuatwe na hizi peke yake, sisi hatushughuliki. Lakini ukienda kwa ushirika utaambi, uambiwe uende kwa dentist akufanye kitu. Ama uangalie ni kitu gani uko naye. Bakteria ile inakusumbua. Lakini ukiwa peke yako hivi unaenda, unanuka peke yako tu. Kama mwingine aliniambia, "Pastor, ninafuatwa na inzi. Kila mahali nikienda naona inzi inanizunguka." Na mimi nikamnusa. Nikasikia hata ningekuwa inzi ningemfuata. You need somebody to shake you up. You need to be accountable to other people. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa accountable to other. Ukubali watu wengine wa kuscrutinize. Kwa nini unapenda nguo za black? Let other people scrutinize you. Hii nywele yako ni nywele ama ni fake? Let them know. Na hii meno yako ni ya plastic kama ni kweli. Zamani nilikuwa mimi sipendi kukaribia watu, maana mimi nilitoka kwa hizo family hasipendi watu. Hata kusalimia watu hapana. Lakini sasa nilipoanza kuhubiri nikaona Biblia inasema opposite. Nikajaribu kujilegeza. Kutembea kwa watu ni gumu. Ukikaa kwa watu unashindwa utawaambia nini? Mpaka unawaambia tuombe. Mnaomba unaenda. It was very difficult for me.
Mpaka assistant pastor ambaye nilipata. Assistant pastor nimepata, yeye anajua mambo ya ushirika. Alishukua washirika wote, aliniwachia tushirika tule hatuna nguvu. Washirika wote wanono, wote wako na pesa, wote wako na uwezo wa kusimamisha ministry, aliwabeba jioni moja. Na wote akawaambia edeni ndio tusilaaniwe, muambie pastor kwa heri. Wakakuja wakaniambia, hata nilikuwa nauliza wengine, umeniwasha hata wewe? Ananiambia unajua wewe ni mhubiri mzuri lakini haupendi kuongea. Hata haukukuja kwetu wakati tulikuwa na mazishi. Yule ndugu alikuwa anaenda mpaka birthday party. Mpaka anaenda naiba na washirika kama wameshikana mikono hivi. Na mimi siwezi kufanya hivi. Akaninyang'anya watu. Watu wanono. Alikuwa anaambia mama akiona mama na mtoto kwa kanisa, mama, mtoto umemfanyia birthday? Mama anasema ndio inafika next month, andika mahali uniite. Huyo anaenda kufanya mtoto wa wenyewe hivi. Sasa mimi hata nikikuja kanisani hakuna mtu ananisikia. Na analala kwao na mimi siwezi kulala kwa washirika. Nilifundishwa Bible school, hapana lala kwa washirika. Ukilala kwa wenyewe kuna sauti zingine mtu anatoanga usiku aina nyingi ambayo ukitoa kwa washirika hawatakubali uombe tena. To analala nasikia wanasema mchungaji ameshikwa na nini? Na kuna sauti zingine tunatoanga usiku kama za kukula. Watu wanasikia kuna kitu umekula na umemeza. So niliambiwa usila isipokuwa iwe lazima. Sasa yeye analala kwa sofa set ile kubwa. Na halali sana, anajitolea kesha. Analala hapo akisema riba baba baba baba. Nalala kidogo riba. Wewe ukiwa kwa bedroom unasikiza unasema haya pastor bado ako kwa maombi. Riba baba baba. Anaomba mpaka asubuhi. Akitoka kwako sasa anaenda kwake analala 4 4 4 mpaka jioni. Sasa hiyo maneno mimi siwezi. Sasa kwa sababu ya hivyo kuwa social kuliko mimi, he was used by the devil to destroy our ministry. Kile ningependa kukuambia ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Saa hii Mungu amekupatia chance ya kuwa kijana na umeokoka. Kasoro zile uko nazo za maisha tengeneza. Kama haujui kuongea na watu, jifundishie hapa. Ukisikia kuna kakamete kanatengeneza harusi, uliza kama unaweza kujoin. Ukae kwa kamete ujifundishe vile watu wanaongeanga. Uone vile wanaongea. Kamete ingine ni wewe utakuwa chairman. Utajua vile kinaongeanga. Amen. Na hivyo ndivyo nilijifundisha kuongoza kanisa. Nikajua kuwa chairman wa kanisa. Zamani mimi siku nilikuwa naitwa kwa kamete ya kanisa, nakaa chini. Ninasikia kabisa kichwa changu iko empty. Sina idea yoyote. Mpaka Bwana anasema sasa Harrison, wewe uko na idea gani? Naambia sina. Na ni kweli sina. Mpaka mtu mmoja aliuliza, una huyu anakujaga kufanya nini? Nikamwambia msinifukuze, nakujaga kusoma, sijui kuongea. Unajua unaweza kuwa unajua kuongea, kununua duka, kuongea mambo ya biashara, lakini kuongea kama watu unapigwa kofi. Rudia hivyo umesema tena uone. Mpaka unashindwa nimekosea wapi. Fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Jina fellowship linamaanisha kushirikiana na wale wengine katika shida zao, katika furaha zao, katika taabu zao, na hata katika mambo yao ya pesa, kushirikisha watu. Kuna siku nilipika chakula kwa kanisa ikiwa mpya. Nikasema na leo msiende nyumbani, leo tumepikia kila mtu kwa kanisa, we will eat as people of God. Niliona watu wanatoka kama gari pale kwa mlango. Ilibidi niende mwenyewe kwa mlango nikisema hakuna mtu mwingine atatoka, lazima mkule. Kwa sababu chakula zimepangwa pale vizuri, kila mtu ananiambia hapana mimi sitakula, hapana mimi sitakula. Lakini kuna watu walikuwa wanasema at last mchungaji amefunuliwa. Leo kuna msosi. Hata wengine walikuwa tayari wako na sahani ya pili. Wale wengine wakipigana kwa mlango watoke. That means ushirika ni kitu kigeni kwa watu. Kwa sababu tena unaweza kufanya ushirika na watu wawe waizi wakuje kuimba kwako. Ndio sasa watu wengine wanaenda extreme. Ni kama kusema hatutasikiliza Harrison Ng'ang'a maana wahubiri wameharibika. Sasa utafanyaje? Hata kama wameharibika lazima usikilize.
It is necessary. Ni kama manabii wamekuwa wa uongo, useme sasa sitasikiliza nabii ingine. Please, we need fellowship with one another. Usikubali kwa hii kanisa kuitwa we. Julisha watu unaitwa Jane. Unasalimia mtu unamwambia nani Jane. Wengine hapa hata ukiambiwa utaje jina lako midomo inakaa funny. Haupendi jina lako. You must improve. Amen. Bwana asifiwe. Na ujifundishe kuangalia watu macho. Si kuna siku utataka kwenda ng'ambo. Ukienda kwa mzungu, alafu uanze kuangalia chini, utanyimwa visa. Lazima umwangalie macho, aone hakuna uongo. Hiyo ndio maneno. Vijana mko hapa, ukicheza utazeeka tu na wasichana wamejaa kila mahali. Unamuuliza tu kwa maombi, Baba Mungu, nauliza huyo dada in the name of Jesus. Baba, naomba roho yako amwambie akuje. Roho aambie mdada akuje. Hata hao wanasikianga roho ikiwaambia hivi kweli. Bwana asifiwe. Tembea. Usikilize vijana wale wengine vile wanasema. Si nyinyi vijana, kuna siku itafika utake kuoa. Sasa unafikiria ni nani atakusaidia kutafuta bibi? Kichwa yako haiwezi kujua. Utajua kwa watu wale wengine. Wanakuambia ukiona msichana anakaa hivi na hivi, anatakanga na wewe ukimuoa uwe na nini? Na cash. Huyo ukimuoa, hawa ni wale hawataki cash na nawe hawapendi kazi, wanataka ukimuoa awe housewife. Ndio aina hii. Na aina hiyo zote ziko hapa. Kuna aina hapa ukimuoa kazi imeisha, ni kukupikia, kutengeneza nyumba na kukugojea ukuje. Finished. Game short. Na kukuletea watoto wanafanana na wewe. Just that. Na hiyo ni kazi njema, si kazi njema? Yeah, it's good work. So sasa utajuaje? Maana hauwezi kujua mtu kwa urembo, hauwezi kujua mtu kwa vile alivyo, lakini ukiwa na ushirika watu wanakuambia, huyo ni wakashi. Huyo ukimuoa hakuna problem. Naye ukikosa pesa anakunyamazia mpaka utoe. Na kuna wengine wako hapa, kashi hana haja na kashi. Hata ukimpatia pesa anakurudishia hata 3 months. Ile pesa ulinipa siko hapa tu, unazihitaji. Kuna wanawake wako hivyo na wako hapa tu. Hawana tamaa ya pesa, zero. Naye wanataka muongee mpaka saa 8 ya usiku, saa 9. Ukikataa muongee unanyamasiwa hata 1 week. Ama unakuta amekuandikia kanoti, nindacoka na gwitũ, nimerudi kwetu. Ushirika ni muhimu. Fellowship is very important. Ndio ujue. Kuna mwingine alioa hapa na akasema ati akioa akaniambia, sasa pastor, unikumbuke kuniombea. Mimi ninapendanga kulima mboga. Nimewashiwa shamba kubwa sana kule Karatina, kule chini mtoni. Nataka kulima mboga. Nitakuwa na supply mboga hapa Nairobi. Watu wanajua. Na huko ni season zote. Naye mdada maono yake ni New York City. Dada maono yake aliniambia vizuri, mimi my vision, me and my husband, we will be in New York. Naye ndugu, me and my wife, zile mboga tutalima Karatina hii. We, na unajua hivyo ndivyo ilikwenda. That marriage broke. Dada alienda New York peke yake. Naye ndugu nasikia ndiye analeta maroli ya mboga. So hii inakuja, shida hiyo inakuja kwa sababu ya lack of socializing. Ndio uelewe wanawake wako aina gani. Wadada nao wanakataa kusocialize. Tukimaliza ibada hata town unaenda peke yako, hakuna hata rafiki, haujui kuongea na wanawake wale wengine wakuambie huyo ndugu hata ukiona anakushekesha yeye. Hawa ni wale ambaye hawatoshekagi na mwanamke mmoja. Ndio ujue he. Unajua kuna wadugu wazuri sana, ukiangalia hiyo jisho ni kama kioo. Nywele ni kama Mungu aliweka pole pole bila haraka. Kimo chake kusimama hivi unaona kabisa atakuwa anakubeba rahisi Kutoka kwa table room mpaka kwa bedroom unabebwa. Wacha nikuambie, ongea na watu wakueleze. Utabebwa leo na kesho anaenda mahali anabeba mtu mwingine. Na kuna watu wanamjua lakini hauwezi kujua mpaka ukae uongee na watu. We need fellowship with one another in Jesus' name. Lack of fellowship causes us to make many mistakes in life. Makosa mengi tunafanya is because we lack fellowship. Niliona kijana amevaa jacket ya jeshi inauzwa hapa Gikomba. Akavaa jacket ya jeshi vizuri. Na alisema hii jacket ni mzuri. Hata yule anamuuzia alimwambia, umeangalia hapa, akaangalia hapa, imeandikwa waterproof. Kwa hivyo hata ukiingia kwa maji utoke, haina kitu. Kuna mtu mmoja alimuona akamwambia, wewe hiyo jacket hauwezi kufika city center, utakamatwa na polisi. Akasema si inauzwa hapa, mbona hawakamati hao wanauza? Nikaona hawezi kusikia maana hawa sio watu wa ushirika yake. Alikamatiwa pale bus station. Hata waliita Land Cruiser mzima wakamweka hapo nyuma. Wakasema ni watu wale wanajifanyanga majeshi hapa town wafanya ukora. Sasa alikuwa amesaidiwa lakini hakusikia. Maana anaenda peke yake. Angekuwa na mimi ningemwambia hii jacket hata kama unaona ni waterproof, ndio wanajeshi waende walale kwa nyasi, ndio iko waterproof. Wewe unaenda waterproof wapi hapa town? Ama ni Uhuru Park unataka kuswim na jacket? What is waterproof for? Yeye hakushika hivyo. Bwana asifiwe. Umewahi kuona mtu ambaye hana rafiki anauziwa simu kama hii hapa town na ananunua haraka? Anaambiwa hii simu inauzwangwa 100,000. Leta 3,000. Nasema are you sure? Are you sure? Anapeana 3,000. Anaweka kwa mfuko. Anafika Githurai. Unaona gari ya polisi inasimamisha matatu. Ati wameshika yule mtu aliua mtu. Kukuja ni wewe, kuja hapa. Tumekutafuta siku nyingi. Utatuambia mahali mulizika mwili. Kuuliza mwili gani? Unaambiwa utasemea mbele ni mwili gani? You need friends. Amen. Na wadada wale mnafuatwa sana na men. Married men wanawafuata sana. Every man anataka kucheza na wewe, hata wengine wanakufanya hivi hapa hivi. Wewe fanya ushirika na hawa, watakwambia vile unakaa. Nakwambia regesa macho. Macho yako inakaa kama kusema kuja. Unajua kuna wadada macho yao inasema oka. Sasa hawa wanataka wawe na marafiki na wale wengine wawaambie, wacha kufanya macho hivi. Fanya hivi, angalia hivi. Bwana asifiwe. Ukiona mtu acha kukula vidole, wacha kukamua vidole ukiona mtu. Simama hivi. Ana utasaidika. We need fellowship. So ya pili inasema hivi verse 19. Verse 19. Matthew 18 verse 19. Inasema tena, nawaambia, wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. So mstari wa 18 umetuonyesha we suffer much in our walk of faith because of loose things that need to be bowed. And for binding power to be released, unity and oneness is a must. Satan and the world make it hard for God's people to pull together. Watu wa Mungu wakitaka kukuja pamoja, shaitani na ulimwengu inakataza. Yet, if we become one, we can bind things here and they are bound in heaven. We can lose things here and they are loosed in heaven. Verse 19 imetuonyesha ya kwamba maombi ya agreement, prayers of agreement are powerful operational forces in the world. Yet it can't happen unless two agree. Kwa hivyo hii maombi inaonekana ya kwamba haiwezekani isipokuwa muwe watu wawili. Kwa hivyo ni kusema kama wewe ni watu wale hawapendi friends, hawapendi ushirika, there are levels of the spirit you cannot attain. Because alone you can't make it. Unahitaji ushirika. Wanayouth, wacheni kukaa peke yenu.
Ati unapotea peke yako ama unaabductiwa peke yako. Si uwe na rafiki aseme ameabductiwa. Ongea na jirani umuulize kama anashika hiyo maneno vizuri. Yeah? Unawezaje kupotea peke yako? Hii ni kweli ninasema ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unajulikana uko wapi. Hata mtu huwa anafanya urafiki na mtu mwingine mpaka huyo anajua kwako ya kwamba ukikosekana siku mbili anakuja mwenyewe, anasema hii ndio nyumba yake, kwani anafanya nini? Lakini sasa wewe unapotea miezi miwili kwa nyumba mpaka unamea nywele zingine hazijulikani na hakuna mtu anakuja kukuangalia, hata relatives. Hii ni kusema unaishi vibaya, you are not a good person. We need a friend to help us pray prayers of agreement. Kwa nini tunaomba maombi ya agreement? Sababu ya kwanza ya kuomba maombi ya kukubaliana ni kwa sababu kuna kitu unataka upate, lakini kwenu waliagiri hakiwezi kupatikana. Amen. Haya, sasa tuseme kwenu uliambiwa wewe Mkikuyu usiwahi kuoana na Mbaruhia. Na sasa umekuja Nairobi, umeona Mbaruhia mzuri. Sasa utafanya nini? Si unajua mkioana hakuna ndoa hapo. Hiyo prayer inaweza kutengenezwa na agreement. Na sio agreement na huyo Mbaruhia, ni agreement na mtu mwingine. Mwambie vile ilivyo, mimi nikiona huyo Mluhya nasikia nimeisha. Na sasa kwetu walisema haiwezekani. Hawataki intermarriages za intertribal marriages, kwetu hakuna. Tuombe, mshikane. Mkiomba ombi hilo, hiyo marriage will work. Because prayer of agreement cancels circumstances that have agreements. Lakini ukiwa peke yako useme in the name of Jesus I bind every power, Holy Ghost fire. Wacha nikuambie, ile shida utapata hii dunia, you will regret many years. Kwa sababu maombi ya mtu peke yake ni limited. Kwa sababu Mungu alikuja kwa ajili ya watu wote, hakukuja kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hivyo anataka tuombe tukiwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tuseme unataka kuolewa na wewe ni second born na first born hajaolewa. It's only the prayer of agreement that can break that. Kwa sababu family nyingi haziamini hivyo. Haya, unataka kuolewa na msungu na baba yako ako na majeraha ya risasi ya wasungu wakati wa vita ya ukoloni. Unasikia akisema ne Jeri akandehera muthungu. Jeri analeta mzungu, tutaonana. Sasa utafanyaje na ni Mungu anataka uende kwa wazungu? Prayer off. Now how can you agree with somebody and you have not walked together for a journey? Maombi ya agreement ni mtu mmetembea naye, amekuelewa, anajua weakness yako, strength yako. Na sisi tukiwa wana youth tu tuko na shida moja, hatutaki watu wajue tuko na weakness. Si unaonanga vile unafichanga weakness yako? Unajifanya nje unasema welcome, thank you, na unakuanga na mahasira imekaa kama nini. No, this kind of thing hauwezi kufisha mtu mkiwa na ushirika naye. Na kile kinafanya marriages nyingi si fail ni kwa sababu ya kuoana na strangers. Na mimi nilikuwa naambia wana youth wengine hapa ya kwamba afadhali kuolewa na kijana umejua, umeona kasoro zake, umeona kukosa nguvu kwake, kuliko mgeni ambaye utaenda kushugusa ukiwa nyumbani. Kila siku anakuletea sura ingine. He, kaĩ ũkoragwo hana ũguo? He, kwani unakuwaga hivi? Mnakaa kaa alafu mnaenda mahali anafanya vitu. Kwani unakuanga hivyo? Mimi nakuanga hivyo. Wewe ulipata mgeni ukaenda kushugusia nyumbani. Afadhali hii jamaa umeshugusia hapa, ukaona vile anakaanga, ukaona kuna wakati ana sita sita ako na kaujinga kiasi. Huyo ni mtu mtaishi naye milele. Na hivyo ndivyo nilifanya wakati tulikuwa tunaoana. Mimi nilitoa church board ya kanisa huyo.
Alikuwa kwa church board ya kanisa na mimi nilikuwa kwa church board ya kanisa. Kwa hivyo nilimjua, nikajua vile anaongeanga, nikajua wakati amekasirika, wakati amefurahi, kasoro zake, udhaifu wake, na that was it. Bwana Yesu asifiwe. Hata wadada wako hivyo. Afadhali mwanamke ambaye unamjua kuliko yule hamjui. Unajua huyu hapendi kuongea kuliko wakati umefika kwa nyumba ndio unamuongelesha anakuambia please, my dear, mimi sipendangi maongeo mengi. Ndio unamuuliza haya, na vile mimi nilikuwa nafikiria nimepata companion ya kuongea. Mimi siwezi kuongea. Afadhali huyo umejua. Unajua huyu ako hivi na hivi. Unajua kuolewa ukiwa mwanamke anapenda kuongea na mwanaume hapendi, lazima muachane. Kuna dada aliolewa, aliwachana na wiki mbili. Ati alienda jioni ati waongee juu ya harusi. Akamwambia tunaongea nini na tuliona. Tuliona kila kitu. Sasa msichana ambaye ni mama akamwambia hatuwezi kuongea vile ilienda. Akamwambia mimi sana sana nikiingia kwa nyumba napenda tu kukula ugali na mboga zangu ninalala. Si kere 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 nyingi. He. Naye dada alikuwa amejitayarisha na kerekere za harusi. So within 2 weeks dada alikuwa kwao. Sema nimeolewa na mtu ambaye ni kama kukaa kwa bush. Huwezi kujua ni mnyama ya aina gani. Nikauliza ndugu, sasa unapoteza mke? Akaniambia mimi I'm naturally not talkative. I don't like talking. Hata mimi kumuuliza swali lingine akaniambia, Pastor, let's not pursue that matter. So nikawasha kuipursue. Sasa ningefanyaje? Ndio nilikuwa nawaambia zero grazing ni mzuri kuliko kuona nyasi ya jirani uikule na haujui kama ni sewage iko hapo. Wacha niwaambie. Si kuna mahali inakuanga na nyasi mzuri mpaka unaona kuna mboga hapo, kuna sukuma wiki, kuna spinach. Alafu unasema hizi hakuna mtu anakatia watu. Unaambiwa wewe sewage. So na wewe unaweza kuona neighbor akiwa mzuri, na ndio unaona Ibrahim wakati ilifika kutafutia kijana yake Isaac mke, alifanya nini? Alimwambia aende wapi? Enda kwa watu wale tunajua kule tulitoka Mesopotamia. Enda kwa nyumba ya kina Bethuel. Uende huko utapata mke. Kwa nini alifanya hivyo? Because they know those women. They don't know these women. Na wewe hapana kibia hapa haraka ati kwa sababu umeona kijana meno ni kama imekatwa na saw. Please. Unaweza kupata mnyama ukifikiria umepata mtu. Hiyo inaitwa prayer of agreement. Na kuna prayer of agreement tunaweza kufanya na mtu kama your mother ambaye anakujua vizuri, unamjua vizuri, lakini muongee kwanza. Na mkiongea kwambia wanaume ni wanyama. Hiyo maombi ya agreement juu ya men msiombe. Mwanamke ambaye anakuambia men ni animals ama ni dogs ama ni vitu vingine kama hizo, hauwezi tena kushikana na mikono ati muongee upate bwana. Utapata dog ingine. It doesn't work that way. Haya, you can also play a prayer of agreement with a pastor, lakini mwe mnajuana. Sio uwe stranger kwake, ni uwe umekaa na yeye, umemjua ya kwamba laini hizi zile Mungu amemsaidia ni hizi na mimi niko hivi. Uende umwambie pastor, nataka prayer of agreement. Nataka hiki na hiki na hiki kwa maisha yangu, naye akuulize maswali. Mkikuja to agreement, God will do it. Amen. So kama haupendi watu, uanze kupenda watu kuanzia leo. Kama unakuanga na kitu tunaitanga kwa lugha yangu ya mama kenyiria, ukiona watu unasikia kutapika, uombe Mungu sana ubadilike. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda watu, akamtuma nani?
Hakupenda ng'ombe, alipenda watu. Hakupenda gari, hakupenda mshanga, alipenda. Na wewe haupendi watu. Uko na Mungu gani? Labda idol. But the true God, you must love these people you see here. Amen. Na wakikwambia wako na jambo, unahudhuria. Wakikwambia wako na harusi, unaweka please, wale vijana mko hapa, unaweka kasuti kamoja tu kama haka, hata kama hutaweza mbili. Weka kamoja tu. Ukifika harusi, unatokea kwa harusi ya mtu ukiwa smart. Naye atakuja kwako akiwa smart. Lakini kama wewe upendi, hautaki kuhusika. Tukienda kusema may the grace, umeteremuka stairs, umeenda. Hatujui umeenda padi gani. Kwanza tukikuona Githurai tunakwambia Bwana asifiwe. Wewe hatukuwa naye kwa kanisa. Hata mwingine aliulizwa, wewe hatukuwa naye CFF kule town? Akasema leo ni siku ya kazi. Sunday ndio tutakuwa huko. Amen. Wachana na mimi. Sasa mtu kama huyo utamsaidiaje? Na wanaume wengi wako hapa wamechelewa kuoa. Unaona hawapendi watu, hata ukimsalimia unasikia hiyo mkono haitaki mu. Na kusalimia tu ndio utosheke. Kienda kuongea na kuambia please. Enough. Naye anajipikia na ako 41. Na unajua mwanaume wa 41 kujipikia unashomeka vidole. Alafu unakula chakula ambaye haitakusaidia maisha. Maharagwe na ugali haiwezi kukusaidia kwa maisha. Hasi unachukua ugali unaweka hivi kwa maharagwe, inakuwa nyekundu alafu haiwezi kukusaidia. Ndio inafanya ukasirike hapa town, unapiga mtu for nothing. Unajua hiyo ni protein plus starch. Ukimix it together, you fight. Ukikosewa unararua mtu kurarua, unasahau kuna polisi, kuna jela. Lakini tukiangalia diet yako ndio inaleta hiyo temper. Hata saa ile umechange ni ugali na supu na kikombe, unakula ugali, unakula supu. Hiyo sasa ni mixture ya nini? Protein, starch. Ukifika hapa town, temper inakuwa juu. Na mimi natakaga vijana wajue temper is controlled by what you eat or what you don't eat. Kuna chakula unakula, temper inakuwa juu. Hata hapa Kenya, nchi ya Kenya, kulingana na zile chakula tunakuza, kuna eneo za Kenya unaweza kukatwa na watu na panga kulingana na ile chakula iko kule. Na ndio tulisoma kwa shule balanced diet. Sasa nawe balanced diet utafanya ukiwa kijana peke yako kwa nyumba. Mwanaume akafanya balanced diet. Ate ushinde kwa soko ukisema leta sukuma wiki mbili, leta nyanya mbili. Ni kupita tu na mkate na supu. Nyumbani. Wakati Elijah alitaka kukufa, akasema I want to die, I want to die, I want to die. Mungu alimletea nini na nini? Aliletewa nyama na mkate. Combination ya hizo vitu mbili, ngano na nyama, zilifanya Elijah aendelee kufanya kazi. So ni vizuri kujua ni kitu gani unakula nyumbani. Hata nyinyi wasichana, please, mambo ya everyday ati ni biscuits. Hata saa hii iko kwa bag. Ni makosa makubwa sana. Na Yesu akamaliza kwa kusema, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea hivi kwa sababu mkikosa kukula vizuri, ile watoto mtaleta hapa duniani watatusubua. Unaleta mtoto ambaye hata mishipa ya ndani inaonekana. Na ni wewe ulikula vibaya. You ate things, hata viazi hauwezi kutoa ngozi ya juu, unakula zote pamoja. Resort. Na ndio unaona wana youth wengine hapa wako na pimples zingine zinasema tumbo yao si mzuri. Maana pimples zinatoka kwa tumbo, hazitoki kwa uso. It's from the stomach. Wana youth wengine hawakunywi maji hata. So damu imekauka. Huyo mtu ukimchokosa tu kidogo anakusumbua hapa wiki mbili. Wewe ndio ulinichokosa. Wacha nikwambie, mimi naweza kukugonga. Hakuna maji kwa mwili. Damu peke yake.
Hawezi kubea kuchokoswa na anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20 inasema ya kwamba kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Biblia inatuambia for Jesus to show up, two or three in agreement must meet somewhere. Not two people in disagreement. Hata hapa Mungu kushuka ni agreement yetu. You must learn to agree with other people. Don't run to collide with people. Learn to do what? Jifundishe kuagree na watu. Jifundishe kuongea na mtu mkubwa kuliko wewe na mnaagree. Mtu mdogo kuliko wewe na mnaagree. Na hii of course naongea kwa wale wasichana wako hapa ambaye hata moyo yake inajua hataki kuolewa na rika yake. Sasa unaona ako dhate anataka mtu kama mimi. Wewe uko na problem nyingi sana. Jifundishe kuagree na watu wa rika yako. Sasa mtu kama mimi, mtoto mtalete mtoto ya aina gani? Si mbegu ya mzee ni mzee. Kama mtoto kanakuja kazee mpaka kanatoa methali kakiwa miaka 6. Mlega kerwo na kako na miaka 6. Tunasema kama mtoto kanajua methali na ni wewe ulienda kuchanganya vitu. Yeah? Ni vizuri kupima moyo wako ukifikiria future unataka nini. Ukiona ukifikiria future unataka wazee, hautaki watu wa rika yako, work on your personality and on yourself. You have a problem. Na kama unataka mtu mdogo kuliko wewe, work on yourself. You have a problem ya kuwa supervisor. Na unataka marriage uwe una supervise. Ati watu wa rika yako, kukikuja mtu ambaye pengine you are 25, kukuja mtu wa 25, unasema mtu nasikia ni kama hajakuwa. Watu wa 25 lazima wawe na wana kiasi. Maana hawajamaliza utoto. Sasa wewe unataka tumalize utoto na tuko 23. Mtu amalize utoto na ako 21 hapa, lazima awe na utoto kiasi. Sasa wewe unasema mimi siwezi kuoana na watu kama hayo. Unasikia sasa vile anaongea. Mimi nataka mtu mashua. Sasa mtu mashua ni kama sisi. Na sisi ukiona sasa mtu mashua kama sisi, ujue ya kwamba biology tulifundishwa wanawake mayai yao inamaliza wakiwa na miaka mingapi? 45. Kwa nini Mungu anamaliza hapo 45 to 50? Hakuna mtoto tena. Naye mwanaume akipita hiyo miaka, hata Biblia yenyewe inasema hiyo maneno si mazuri. Sasa wewe kama Mungu wa mbinguni aliona 45 anakata, ndio mtoto asizaliwe na nyama zimezeeka. Wewe unataka kuleta vitu mzee hapa zitusaidie na njia gani? Ulisikia kuna mtoto amezaliwa akiwa na meno? Ni hiyo maneno ya wazee. Mpaka karibu mtoto akusalimia akizaliwa. Hello mother. Nimesaidia mtu ama sijasaidia?